Inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 alfajiri hapa Ujerumani. Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu katika matangazo ya dunia yetu leo asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Makaburi mengine 200 na kaburi lilozikwa watu wengi vyagundulika huko Liman, Ukraine. Korea Kaskazini imesema ufyatuaji wake wa makombora ni hatua ya kujilinda dhidi ya Marekani. Na Umoja wa Mataifa umesema mataifa maskini yanahitaji fedha zaidi za kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Habari kamili. Kiev. Gavana wa jeshi katika mkoa wa mashariki mwa Ukraine wa Donetsk, Pavlo Kyrylenko, amesema amegundua makaburi mengine 200 na kaburi la pamoja. Jana jioni, gavana huyo amesambaza picha katika ukurasa wake wa Telegram akionyesha maafisa wa huduma dharura wakiwa wamevaa mavazi ya kujikinga katika eneo lililowekwa vizuizi. Katika ukurasa wake huo wa Telegram, Kyrylenko ameandika kazi ya ufukuaji wa eneo hilo tayari imeanza. Mwishoni mwa juma lililopita, Urusi imeyatelekeza maeneo yake ya kimkakati katika jiji la Liman. Kwa mujibu wa polisi katika eneo hilo, idadi ya waliouawa bado haijafahamika, ingawa inaaminika watu hao walikuwa polisi pamoja na watu wengine wa kawaida. Seoul. Korea Kaskazini leo hii imetetea majaribio yake ya hivi karibuni ya kufyatua makombora kama ulinzi halali dhidi ya kile ilichokiita vitisho vya kijeshi vya Marekani. Pasipo kutolea ufafanuzi wa jaribio lipi hasa, lakini mamlaka ya anga ya Korea Kaskazini imesema jaribio hilo limetekelezwa kama hatua ya kawaida na ipo katika mpango wa kujilinda dhidi ya vitisho vya moja kwa moja vya Marekani ambavyo vimedumu kwa zaidi ya nusu karne sasa. Katika kipindi kisichopindukia majuma mawili, taifa hilo la kikomunisti limefanya majaribio 6, ambapo Alhamisi lilifanya pia majaribio ya makombora mawili kwa mpigo. Na Jumanne Korea Kaskazini pia ilirusha kombora la masafa ya kati katika anga ya Japan na kusababisha wito kwa watu katika maeneo yaliyoathirika kutafuta hifadhi. New York. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa mataifa yanayoendelea kupewa fedha zaidi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupitishia azimio ambalo pia linaonyesha kuunga mkono Pakistan ambayo theluthi moja iko katika maji kutokana na mvua kubwa ya masika. Azimio lilipitishwa lilisema kuwa upatikanaji bora wa ufadhili wa kimataifa ni muhimu katika kusaidia nchi zinazoendelea katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na haswa zile ambazo ziko hatarini zaidi. Kutotimizwa kwa ahadi za nchi tajiri za kuchangia dola bilioni 100 kwa mwaka katika ufadhili wa kulinda ulimwengu kimazingira tangu mwaka 2020 ni jambo linalojirudia mara kwa mara katika mazungumzo ya kimataifa kuhusu ongezeko la joto duniani. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Benghazi. Shirika la Hilali Nyekundu nchini Libya limesema miili ya watu 15 imeopolewa baada ya boti waliokuwamo kuzama huko katika pwani ya magharibi ya taifa hilo. Msemaji wa shirika hilo Tafik Ali Shukri amesema mamlaka katika maeneo hayo iliwapa taarifa baada ya kuona miili ya watu hao ikielea ufukweni. Kwa kawaida wahamiaji wanafanya safari za hatari katika majaribio yao ya kuyafikia maeneo ya fukwe za mataifa ya Ulaya. Mapema Juni, shirika la kimataifa la uhamiaji lilisema takriban wahamiaji 150 waliokuwa wakitokea Libya wanahofiwa kufa maji katika miezi 6 ya mwanzo ya mwaka huu wa 2022. Jerusalem. Jeshi la Israel limewaua kwa kuwapiga risasi vijana wawili wa Kipalestina wa chini ya umri wa miaka 18 wakati wa makabiliano huko katika eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi. Wizara ya Afya ya Palestina imewatambua waliouawa kuwa ni Adel Daud aliyekuwa na umri wa miaka 14 na aliyepigwa risasi kichwani huko mjini Kalkilia, na Mahid Ladawe aliyekuwa na umri wa miaka 17 aliyeuawa katika kijiji cha kaskazini magharibi mwa Ramallah. Vifo hivyo vinafanya jumla ya watu waliouawa katika eneo la Ukingo wa Magharibi kwa mwaka huu pekee kupindukia watu 100. Likitoa utetezi wake kuhusu kifo cha Kalkia, jeshi la Israel limesema kikosi chake kilifyatua risasi kujibu waliokuwa wakishambulia. Sanaa. Mapigano makali kati ya wanajeshi na waasi wa Houthi na vikosi vinavyoungwa mkono na serikali ya Yemen yamesababisha vifo vya takriban watu 8. Taarifa zinaeleza kuwa mapigano yalizuka usiku wa Alhamis katika eneo la magharibi linalopiganiwa la Yala na kuua askari 4 na kuwajeruhi wengine 5. Duru hii mpya ya machafuko inakuja katika kipindi ambacho kumegubikwa na mvutano ulioongezeka kufuatia juma lililopita kushindwa kurefushwa hatua ya kusitisha mapigano kati ya pande zinazopigana. Mzozo wa Yemen ulianza mwaka 2014 baada ya wapiganaji wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran kufanikiwa kuteka mji mkuu wa Sanaa. Rika. Walinzi wa mpakani katika eneo la Baltic wamesema vikosi vya ulinzi vya vinawasaidia wahamiaji kuvuka kinyume cha sheria kuingia katika taifa la Lithuania na kuendelea katika maeneo mengine ya Ulaya. Kwa mujibu wa walinzi hao, maafisa wa Belarus walikata uzio wa waya wa mpaka na kuwaruhusu wahamiaji kuvuka mpaka huo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye kundi la wahamiaji hao lilidhibitiwa baada ya kuingia upande wa pili wa nchi, wakati walinzi wa Belarus wakijificha vichakani. Lithuania ina mpaka wa karibu kilomita 680 na Belarus ambao ni sehemu ya mpaka wa nje wa Umoja wa Ulaya. Kabla ya kumaliza taarifa hii habari, tena ni muktasari wake. Makaburi mengine 200 na kaburi lililozikwa wengi vyagundulika huko Lian, Ukraine. Korea Kaskazini imesema ufyatuaji wa makombora ni hatua ya kujilinda dhidi ya Marekani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka mjini Bonn.
DW Dunia.